Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR ndani ya viwanja hivi vya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, na kama nilivyosisitiza tangu mwanzo tunaanza maonyesho haya, haipiti siku bila kupita banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na hii ni kufuatia TRA kuwa ni moja ya taasisi muhimu sana za uhai na roho ya taifa letu, kwa sababu TRA ndio bwana kodi. Kodi ndio inayofanya kila kitu katika nchi zote duniani. Atajitambulisha jina bosi, alafu tueleze kidogo kuhusiana na chuo cha kodi, alafu tutazungumza na mengine mawili matatu.
Asante sana. Mimi naitwa Profesa Isaya Jairo, ni mkuu wa chuo cha kodi. Chuo cha kodi ni sehemu ya mamlaka ya mapato. Chuo cha kodi ni chuo ambacho kazi yake kubwa ni kujengea uwezo wafanyakazi wa mamlaka ya mapato. Ni chuo ambacho kina ithibati kisheria ya NACTE, lakini pia kozi zake pia zimepata ithibati ya TCU. Kwa hiyo kisheria kiko vizuri na kinatoa kozi zake kama ambavyo inatakiwa. Ni chuo ambacho kinatoa kozi kuanzia ngazi ya certificate, certificate ya maagent wa forodha, lakini certificate ya kodi na forodha, lakini na diploma ya kodi na forodha ya miaka 2, lakini pia na bachelor degree ya miaka 3 katika kodi na forodha, lakini pia postgraduate diploma katika kodi. Na ngazi ya juu kabisa tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa kozi ya uzamili katika kodi, yani masters. Kwa hiyo ni chuo ambacho tunajitahidi sana kutoa mafunzo yetu kiuhalisia ili watu ambao wanamaliza katika chuo chetu waweze kufanya kazi, sio tu wawe na nadharia. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunaita ni competence based training. Tunafundisha study za kazi zaidi ya nadharia na maneno mengi. Nimetembelea maeneo mbalimbali, kuna eneo la maulizo, lakini tumeshirikisha vyuo na shule za sekondari, kuna vilabu vya kodi, lakini tumeona mambo ya ushauri wa sera za kodi na mapato, lakini tumeona jinsi ambavyo mamlaka imeboresha huduma zote za TEHAMA ili kurahisisha ukusanyaji kodi na kurahisisha ulipaji wa kodi, lakini pia kuweza kuwaelewesha wananchi na walipa kodi namna wanavyoweza kulipa kodi kwa urahisi, wakati mwingine bila hata ya kuja kwenye ofisi za mamlaka. Sasa hivi unaweza kufanya vitu vyote kupitia mtandao, ndio vitu ambavyo tumeviona. Lakini pia kuna sehemu ya chuo cha kodi ambacho ni chuo cha mamlaka. Chuo hiki kazi yake kubwa ni kujenga uwezo wa wafanyakazi wa mamlaka ya mapato ili wawe na ujuzi na weledi katika kazi nzima ya kukusanya mapato ya serikali. Chuo hiki kinatoa mafunzo pia kwa umma kwa maana ya ngazi ya certificate mwaka moja, diploma miaka 2, lakini na degree ya miaka 3 na postgraduate diploma ya mwaka mmoja. Lakini pia tunatoa hata degree ya uzamili, yani masters, tukishirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waweze kuleta vijana wao au wale ambao wamemaliza form 4 au form 6 waje wasome kodi ili waelewe sheria za kodi, ulipaji wa kodi, ili sio tu lazima waje wafanye kazi kwenye mamlaka, lakini hata wakifanya kazi kwenye mashirika mengine ya kibiashara wataweza kushauri wale wafanyabiashara namna nzuri ya kuweza kulipa kodi kwa hiari bila ya shuruti na kufuata sheria zote ambazo zinatakiwa. Mifumo ya TEHAMA ambayo imewekwa kwa kweli, labda niseme tu kwamba katika ukusanyaji wa kodi ni lazima kutumia mifumo ya TEHAMA kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi kiwango cha teknolojia kilivyoenda katika ulimwengu, huwezi kukusanya kodi bila kutumia mifumo. Kama ambavyo ukitembelea hapa utakuta mlipa kodi anaweza kujiandikisha mwenyewe, anaweza kulipa kodi akiwa Huko huko kwake kwa kutumia mtandao. Lakini pia kuna mifumo mingine, kwa mfano ya stamp za kodi kwenye vinywaji na bidhaa zingine, zinawezesha sio tu kukusanya mapato, lakini pia kuweza kutofautisha bidhaa ambazo ni za kweli na zile ambazo ni feki. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo tunaweza kuzitofautisha. Kwa hiyo hii kasi ya mamlaka ya mapato inapokwenda inakwenda sawa kabisa au sanjari kabisa na maendeleo ya teknolojia katika ulimwengu wote. Tunatembea huko duniani tunaona, na sisi tunajitahidi kwenda na wakati.
Na kufuatia umuhimu wa chuo hiki cha kodi, hebu tumsikilize mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi Bwana Richard Kayombo akizungumzia hiki chuo cha kodi ndani ya banda hili la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Hapa ni chuo cha kodi ambapo ni mojawapo ya kituo chetu kwa ajili ya kujengea uwezo watumishi wetu ili waweze kukusanya kodi kwa weledi. Lakini vile vile chuo hiki kinatoa mafunzo ya elimu ya kodi kwa wanafunzi wengine ambao wametoka sekondari wakijiunga na chuo hiki kama ilivyo vyuo vingine vya elimu ya juu. Hapa ningependa walioko hapa waweze kujieleza.
Naitwa Hafiz Muna, ni afisa utumishi.
Naitwa Edwin Matemanga, ni afisa udahili na usajili katika chuo cha kodi. Kwa hiyo tunakaribisha sana wananchi watembelee banda letu. Wakifika hapa watapata maelezo yote kuhusiana na chuo na kozi ambazo tunazitoa, tukianza na ngazi za cheti, diploma, degree pamoja na masters degree. Kwa hiyo tunakaribisha sana waweze kutembelea katika banda letu.
Wapenzi watazamaji, kufuatia umuhimu wa kulipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inalea vilabu vya kodi kwenye shule za sekondari na vyuo ili kuwafundisha Watanzania utamaduni wa kulipa kodi tangu wakiwa wadogo. Hapa mbele yangu mnaona ni watoto wanafunzi wamekuja kwenye banda la TRA kwenye klabu ya kodi ili kupata walipa kodi wazuri wa kesho. Na kwa vile umuhimu wa kuwafundisha watoto kulipa kodi ni jambo la muhimu sana, hebu tumsikilize mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi Bwana Richard Kayombo akizungumzia hivi vilabu vya kodi na kuzungumza kwa nini wanawafundisha watoto kupata kodi.
Kama unavyokumbuka mara nyingi tunaona kwamba swala la ulipaji wa kodi tunataka tulijenge liwe katika wananchi wetu kuanzia umri mdogo. Na tulichokifanya kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunajenga hili swala la kodi miongoni mwa wanafunzi wakiwa bado mashuleni. Hapa tuna vilabu vya kodi vya sekondari, lakini vile vile katika vyuo vya elimu ya juu. Siku ya leo tunayo chuo cha Tumaini, alafu tunayo IFM, lakini vile tunazo shule za sekondari ambazo zimewakilishwa hapa ambazo wenyewe inabidi waseme wenyewe.
Hebu jitambulishe, alafu tutambulishe kidogo hawa tuliowaona hapa ndani.
Kwa majina naitwa Gloria Ulomi, ni afisa wa kodi. Tupo hapo kwenye klabu cha kodi ambapo hapo tumeungana na wanafunzi kutoka chuo cha Tumaini, lakini tuna wanafunzi kutoka chuo cha IFM na wanafunzi kutoka sekondari ya Migombani, ambao hawa tunakuwa nao, tunakuwa tunashirikiana na kuelekezana masuala mbalimbali yanayohusu kodi kwa ajili ya kuwajengea uwezo hata wanapokuja kufika kwenye ajira ama kwenye biashara, wao tayari wanatambua masuala ya kodi, waweze kulipa kodi kwa hiari.
Kwa majina naitwa Jennifer Albert George, ni mwanafunzi wa Tumaini. Tupo katika banda hili la TRA kuelimisha wanafunzi wenzetu kuhusiana na elimu ya kodi.
Kwa majina naitwa Thomas Bahati, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Tupo hapa bandani leo kushirikiana na TRA kutoa elimu kuhusu kodi kwa watu ambao hawana ufikiaji wa elimu.
Kwa majina naitwa Haila Wenceslaus kutoka shule ya sekondari Migombani. Tupo hapa katika banda la TRA kuelimisha kuhusu masuala ya kodi.
Kwa majina naitwa John Pascal Mapunda, niko hapa katika banda la TRA kuwawakilisha wanafunzi wengine katika masuala ya kodi, kwa maana kwamba mimi nitakapomaliza shule nitahitaji aidha kufungua biashara, labda pengine mzazi wangu ana biashara, ana elimu kuhusu kodi. Kwa hiyo mimi ninapojifunza nikiwa bado mdogo huku chini nitaweza kuwasaidia hata wazazi wangu pia, na nitakapokuwa mwenyewe mkubwa pia nitaweza kuendeleza masuala ya ulipaji wa kodi. Asante.
Wapenzi watazamaji, kitu ambacho Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya kujenga utamaduni wa kulipa kodi toka kwa watoto wetu kule mashuleni, na hii ninampa ujumbe kabisa rafiki yangu Profesa Adolf Mkenda, ifike mahali kwenye mitaala yetu ya elimu kuwe kuna mtaala wa kodi ndani ya shule zetu tangu shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Tunaendelea.
Katika swala zima Katika swala zima la ukusanyaji wa mapato, mapato ukiachia mbali sheria, kuna masuala ya sera pia ambayo lazima yapangwe vizuri ili yaendane na sheria ambazo zinatungwa. Na katika Mamlaka ya Mapato Tanzania tunayo idara inayohusika na sera na mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendana na kile ambacho serikali inakipanga. Kwa sababu hiyo basi, naomba nimkaribishe afisa muhusika ili aweze kuelezea nini haswa tunafanya.
Karibuni sana wateja wetu wa TRA, wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mimi naitwa Ndugu Buruba, ni afisa mwandamizi kwenye kitengo, kwenye idara ya sera, utafiti, mipango na takwimu. Kazi yetu kubwa hasa hasa ni kufanya utafiti zinazohusiana na masuala ya kodi ndani ya mamlaka, lakini vile vile kutoa takwimu mbalimbali zinazohusiana na makusanyo ya kodi, takwimu za ndani na takwimu vile vile za nje. Lakini vile vile tunashughulikia na masuala ya sera za kikodi za Tanzania na kuishauri serikali kwenye masuala ya kisera, sera za kikodi. Karibuni sana TRA.
Katika eneo hili tunayo idara yetu ya forodha na masuala yote yanayohusiana na forodha yanajibiwa hapa na maafisa wetu ili kila mtu mwenye jambo lake kuhusu forodha aweze kuelimika, ikiwemo kikokotoo cha watu wanaagiza magari au kama una jambo lingine la uagizaji mizigo, basi maafisa wapo. Naomba niwakabidhi waweze kuelezea wenyewe.
Karibuni sana katika banda letu la TRA huduma kwa wateja, na tumetumia nafasi hii, fursa hii kuja kuzungumza nanyi msimu huu wa Sabasaba. Awamu hii tumekuja na product nyingi, lakini mojawapo zuri zaidi ni serikali kuwa inasikia. Sasa hivi tumesikia lile kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara wa Kariakoo kuingiza vitenge gharama za juu, kodi saizi imepunguzwa kutoka 50% mpaka 35%. Kwa sasa hivi hakuna tena haja ya kupita kule pembeni, zile njia za magendo na nini, huna tena haja ya kupita nazo. Lakini kingine, huduma njema ambayo tumeleta kwa kituo cha magari, majibu sahihi yanapatikana TRA. Ile haja ya kuhusika na vishoka, kutumia wakandarasi wengine wanaowaita, huna sababu tena ya kwenda kwa vishoka. Njoo banda letu forodha, tutakupa majibu sahihi kabisa ambayo itakupunguzia gharama za uingizaji wa gari lako na mizigo yako. Lakini habari nyingine njema, mtazamaji, serikali kwa awamu nyingine ya mara ya kwanza kabisa tumeweza kuboresha pia usafiri wetu wa anga. Tumeingiza ndege mpya kabisa ya kisasa Boeing 767 ambayo ni kwa ajili ya mizigo ya wafanyabiashara hao hao ambao tunawalenga wanaokwenda nje na kuleta mizigo nchini, lakini sio tu wa nje, hata wanaotoka ndani kupeleka mizigo nje. Ndege hii ni ya kwetu wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo tunawa encourage wa Tanzania, tunawashawishi na tunawatia moyo, mnapokuwa nje mkitaka kutumia usafiri wa anga, tumieni ndege yetu ya Boeing 67. Karibuni sana.
Pamoja na kuwepo na katika maonyesho haya ya Sabasaba mwaka 2023, vile vile tutambue kwamba viwanja hivi viko katika mkoa wetu wa kikodi wa Temeke, na hapa katika mkoa wetu wa kodi wa Kitemeke tumeamua kuwa na huduma hapa hapa uwanjani, na tunaye afisa kama unavyoona anamhudumia mlipa kodi wetu ili kumpa maelezo na huduma anayostahili ikiwemo utoaji wa tini na makadirio ya kodi katika mkoa wa kodi wa Temeke. Naomba nimpe nafasi aseme mawili matatu kadri anavyohudumia.
Naitwa Catherine Charles, ni ofisa kutoka Temeke. Huduma zetu tunazotoa hapa, tunatoa tini kwa matumizi ya kawaida pamoja na biashara kulingana na mkoa husika ambapo mteja anapata huduma yake eneo la biashara pamoja na makazi yake. Tunafanya makadirio, tunatoa control number kwa wateja wetu mikoa yote ili waweze kulipa kwa wakati, waepuke zile fine pamoja na penalty za malipo ya kodi.
Naitwa Constantine Mgimba, mimi ni mfanyabiashara. Nimekuja hapa kupata maelezo jinsi ya kujikadiria kodi. Kwa hiyo ndio dada ananifanyia kazi hapa.
Labda unaonaje huduma za banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA?
Huduma kwa kweli ni nzuri sana, ni wasikivu, na katika steji zote nilizopitia wamekuwa wakinisikiliza mpaka nimefikia hapa.
Haya jamani, wale ambao mko nyumbani wenye matatizo yoyote kuhusiana na mambo ya kodi, Wale ambao bado hamna TIN number, njooni banda la TRA Sabasaba kupata tini jamani, ni bure, na kama mna matatizo mengine yote ya kikodi pia yanasikilizwa. Tunaendelea
Kwa majina naitwa Emmanuel Victor Kamanzi na nimekuja kupata hapa kupata elimu ya kodi hasa kwa upande wa tini, na nimetoka kupata huduma nyingine ya kodi kwenye masuala ya exemptions. Ni nani ana deserve kupata exemptions za kodi na katika mazingira yapi. Kwa hiyo nashukuru huduma, nimehudumiwa vizuri, wamenielekeza, nimepata ufahamu mzuri, na wengine wenye mikwamo kama yangu, changamoto kuhusiana na mambo ya kodi, basi mimi binafsi nawakaribisha kutembelea hapa maeneo ya Sabasaba, banda la TRA, watapata ufafanuzi mzuri.
na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo, na hali hapa ndani kwa kweli mnaweza mkaiona hali ilivyo, watu wanamiminika kama nyuki. Yaani hapa leo kuja kufika jioni itakuwa ni ngoma na mashati kuchanika, kwa sababu pamechangamka sana kwenye maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.